Hili la tuition. Tuition. Kila mzazi mwenye uwezo anataka mtoto wake apate tuition. Nimeshangaa juzi nimeona hata wale wa chekechea eti wanaenda tuition. Jamani, kujifunza a a ba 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 b b b tuition. Ndio ugonjwa huo. Tunapofikiri kinachotolewa darasani hakitoshi, lazima kiongezwe na tuition. Kwa hiyo kuna shida hapo. Shida huko darasani na shida labda sisi wazazi. Ni vizuri wanaohusika wakalitazama hilo. Kinachofundishwa darasani kitoshi. Lingine linalotokana na hilo, sasa wazazi tukishafikiri elimu ndio kila kitu, ndio alfa na omega, ndio kila kitu. Hata mtoto anapotakiwa aende mafundisho kujiandaa kwa komunyo ya kwanza na kipaimara, baadhi ya wazazi wanaona mtoto anapoteza muda, aende tuition, asiende kanisani kupata mafundisho. Lipo hilo. Mashahidi zangu ni maparoko na mababu na wale wakatekista wanaowafundisha watoto. Kwa hiyo naomba niombe wazazi wote sasa rasmi kabisa kabisa, kama mzee, naombeni wakati wa masomo ya kawaida mtoto aende shule na asome kwa nguvu zote, lakini inapokuja masuala ya kwenda kujifunza dini aende akakae na wenzake. Na linalofanana na hilo ni wale wachache, wazazi wachache ambao kwa sababu ya vijisenti vyao hawataki watoto wao wakachanganyike na watoto wengine kwenye mafundisho. Oh, mtoto wangu hawezi kwenda huko. Baba mmoja alikuja na gari akamchukua mtoto kabisa, akiwa na wenzake wanajifunza mafundisho. Si vizuri wazazi. Niseme nini tena kuhusu baba huyo? Mmesikia eneo lake la ubobezi ni teknohama au tehama. Mmesikia katika wasifu. Hiki ni kifupi cha teknolojia ya habari na mawasiliano, kwa Kiingereza wanaita ICT, Information and Communication Technology. Hii ni dhana pana sana inayojumlisha matumizi ya kompyuta, vifaa vya mawasiliano kama simu na mitandao na hivyo, na mfumo wa kidijitali kuhifadhi, kuchakata, kusambaza taarifa hivyo. Lakini pamoja na kuwa baba huyu alikuwa mbobezi katika hilo, alikuwa mwangalifu sana sana, kwa sababu hili eneo, ndugu zangu, na hasa vijana mnisikilize vizuri, linaweza likasaidia sana, lakini linaweza likapotosha sana sana. Naposema ni sana sana tu, nichukue mfano wa AI, Artificial Intelligence, au kwa Kiswahili inaitwaje? Akili memba. Wote mnajua, mnaona hiyo mambo haya. Akili memba hiyo, visimu vyenu inayo. Na kifupi ni kwamba wataalamu walipogundua hizi mashine hizo zinazotumia hiyo artificial intelligence, walituambia kwamba zinasaidia katika kila kitu, kwamba zinafikiri kama mwanadamu. Si kweli, si kweli. Hizi programs hizi, kama kwa mfano nyinyi mnaotumia ChatGPT, mtatambua kwamba kinachofanyika ni kwamba hizi program zina uwezo mkubwa sana wa kutafuta taarifa nyingi kwenye mtandao kwa haraka sana. Ukichapa neno fulani ukaiambia itafute, inaweza ikapitia text zaidi ya trilioni 13 kwa muda mfupi sana, mfupi kabisa, na ikakupa na mara nyingi inapitia kwenye internet kwa taarifa zenu, taarifa ambazo ziko kwenye internet, halafu inakupa nini? Jibu la karibu na swali liloulizwa. Underline that. Inakupa jibu la karibu la swali ulilouliza baada ya kupitia kwenye maandishi yote yaliyowahi kuandikwa kuhusu ulichouliza. Kwa hiyo haifikiri, inatafuta nani aliwahi kuandika nini huko. Kwa upande mmoja linasaidia sana sana tu kwa upande wa mahesabu. Kwa mfano, ikikupa jibu uwe na uhakika liko sahihi kwa kiasi kikubwa. Na pia linasaidia ukiambia ikutafutie text katika Biblia zinazofanana, itakupa kwa haraka sana. Na pia inasaidia sana katika mambo ya operations za siku hizi ambazo hawafungui tena tumbo au kifua. Kwenye telemedicine iko vizuri sana. Lakini ndugu zangu, nirudie, katika masuala ya kiimani, ya ethics na kimoro na nini na nini, msiitegemea hii mashine kwa sababu haina morality. Haina, inakupa tu jibu ambalo mtu fulani aliwahi kulisema. Kama mtu huyo hana maadili, itakupa jibu lisilo na maadili. Kama mtu huyo hajajifunza hicho kitu kizuri, hii itakupa jibu ambalo sio sahihi vile vile. Nitoe mfano. Nenda ukitoka kanisani kaandike, niambie Bikira Maria ni nani? Jibu la kwanza nitakayokuambia ni mwanamke aliyeishi karne ya kwanza ambaye alikuwa mke wa Yosefu. Full stop. Nilitazama jana jioni kwa udadisi tu. Mtu wa kwanza anajibu hivyo. Sasa wewe kama ukibaki na hilo utafundisha kitu ambacho ni potofu. Lakini ukiendelea kusoma daima nakupaga majibu mbalimbali mbalimbali ya jirani jirani. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba haitoi daima mafundisho sahihi ya kanisa Katoliki. Nasema daima, wakati mwingine najaribu, wakati mwingine si sawa. Kwa hiyo basi naongea na nyinyi mapadri vijana mnaotafutaga mahubiri kwenye AI, yasome lakini usiyakopi yalivyo ukatuletea, utatufundisha heresi. Pitisha hekima ya kimungu na Roho Mtakatifu akusaidie, uweke na teolojia uliojifunza ndio ukahubiri. Na pia vijana wote mnaosoma huko kwenye mtandao huo mjue, wengine nilikuta wanagombana, nimesoma kwenye internet bwana, kwenye AI iko hivyo. Sio majibu yote ni sahihi. Ndio maana nilisema hapa kwa ajili ya kuwaweka vijana wote na ndugu zangu wote vizuri. Nimalize kwa lile somo la pili ambalo tumesikia kuhusu jumuiya ya kwanza ambayo iliishi kwa umoja, kwa kupendana, kwa kushirikiana. Kwenu mapadri wa Kondoa, Mwenyezi amemchukua kiongozi wetu. Niombe katika kipindi hiki cha mpito, najua tutapata kiongozi wa kutusimamia kwa muda. Niombe tushikane kweli kweli, tuwe kweli kama jumuiya ya kwanza. Atakayetuona aseme kama wale watu wa mwanzo walioona jumuiya wa kwanza wakawasifa wakasema, waone hawa wanavyoshikana. Na ninyi mababa naomba mshikane hivyo hivyo pamoja na Wakristo wote, tushikane hivyo hivyo mpaka watu waseme pamoja na kuwa hawajapata askofu, lakini kweli Kondoa wanashikana. Tumsifu Yesu Kristo.